Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji mahali popote ulipo, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Naam, mtazamaji, siku ya leo Rais William Ruto ameanza rasmi ziara yake ya siku 3 katika eneo la Meru, ambapo Rais William Ruto ambaye ameweza kuandamana na viongozi mbalimbali wa eneo la Meru na pia yule ambaye ni naibu rais Rigathi Gachagua na yule ambaye ni waziri wa elimu Ezekiel Machogu, miongoni mwa viongozi wengine, wameweza kuzindua miradi mbalimbali kaunti ya Meru. Rais William Ruto akiwa ameandamana na viongozi mbalimbali ameweka wazi kwamba serikali yake haitaweza kusikiza kelele za wapinzani wake. Badala yake amesema kwamba serikali yake iko tayari kuweza kuwafanyia wananchi kazi. Rais William Ruto ambaye ameweza kuzuru maeneo ya Tigania Mashariki na vilevile Tigania Magharibi na maeneo mbalimbali ikiwemo eneo la Mikinduri. Rais William Ruto ameweza kuzindua miradi mbalimbali ya maendeleo na ambayo pia ameweza kuzindua miradi hiyo katika eneo la Meru. Aidha, kiongozi wa taifa ambaye ameweza kuandamana na naibu wake Rigathi Gachagua na viongozi kadhaa wa muungano wa Kenya Kwanza. Kwa upande wake, naibu rais Rigathi Gachagua ameweza kutoa wito kwa viongozi kutoka eneo la Meru kuweza kutojiunga na chama cha Jubilee, ambapo Rigathi Gachagua amesema kwamba bado ngome ya eneo la Mlima Kenya iko ndani ya muungano wa UDA na kwa hivyo hakuna haja ya viongozi hao kuweza kujiunga na chama cha Jubilee. Hayo yanajiri wakati ambapo taarifa zimekuwa zikienea kwamba rais mstaafu Uhuru Kenyatta anatumia mbinu zote kuhakikisha kwamba viongozi kutoka eneo la Mlima Kenya wanajiunga na chama cha Jubilee. Lakini hata hivyo, naibu rais Rigathi Gachagua amesema kwamba yeye ataendelea kuwashinikiza wakazi wa eneo la Meru kukaa ndani ya chama cha UDA. Ikumbuke kwamba Meru ni mojawapo ya kaunti ambazo ziliweza kumpigia Rais William Ruto kura kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2027 na ambapo waliweza kumpigia kura kwa wingi zaidi. Na hii leo Rais William Ruto ameweza kuzindua miradi mbalimbali ya maendeleo katika eneo hilo la Meru. Kumbuka ziara ya Rais William Ruto itakuwa inaendelea hapo kesho tena, ambapo pia atakuwa anazindua miradi mbalimbali ya maendeleo eneo hilo. La msingi, hakikisha kwamba umesubscribe ndani Bambika Media 254 ili uweze kupata habari motomoto pindi zinapotukia.